Jambo ustadi, waendeleaje?
Jambo bana.
Lakini
Nzuri sana, habari ya masiku.
si mbaya, pia mimi nashukuru, lakini nimezunguka, nimekutana na vitu vituko tofauti. Kuna mali nilipita nikasikia nguvu fulani si ya kawaida. Nimetembea nimesikia kuna majini, na kuna kijana nilikutana na yeye alikuwa amewekwa ndani ya ukuta, na wakati nilikuwa napita nikasikia kelele kelele kelele, kufanya maombi nikaweza kumuondoa pale, lakini baada ya kumuondoa pale, huyu kijana nimehisi tena ni kama ametekwa nyara tena na ile jini.
Subhanallah. Kwani wewe kumsomea?
Kumsomea ndio nini? Mimi si nilimuombea tu.
Unajua kuna sura ya majini wafaa ukimtoa pale wafaa umsomee. Ndio ili ajiepushe kama kumsogelea tena hawezi kumsogelea. Na ndo anajikinga sasa, wakija kumpata hawezi kumchukua tena.
Kumsomea sasa unamsomea nini?
Kuna suratul Jini, kuna Ayatul Kursi. Hiyo kwenye Bible kwani hakuna hizo?
Ustadi, mimi nilimuombea. Baada ya kumuondoa pale kwa ndani ya ukuta, niliweza kumfanyia maombi na nikamwelekeza, nikamwambia aendelee kuomba sana. Sasa kulingana venye mimi tuliachana na yeye ni kama hakukuwa na imani ya kutosha, na hiyo ndio imemtesa. Maana venye nahisi penye hapo tena ametekwa nyara. Kwa hivyo chenye mimi naomba ustadi, tuendelee kuomba sana na tuendelee kusaidia wananchi, kwa maana haya majini yakiendelea hivi itaua vijana na itaangamiza sana kila kitu.
Sasa mimi nitaenda kupata wale wenzangu, tuanze kusomea nyumba hadi nyumba. Sasa naona mambo yameanza kubadilika huku mtaani kwetu.
Sawa ustadi, mimi nami wacha nielekeze Wakristo tuendelee kuomba usiku na mchana, kuomba na kufunga, ili Mungu aweze kutusaidia kutuondolea hili mchanga.
Sawa bana, ikitokea mengine utaja utanijulisha basi.
Sawa, shukrani ustadi.
Sawa, acha mimi nielekee.
Haya. Haya.
Mungu wangu. Nini? Yataniua hapa. Mungu wangu. Saidie. Hapa jini ataniua. Sijui nifanyaje sasa. Mungu wangu. Lakini kuna plan. Acha niende kwa mganga pengine. Acha niende kwa mganga asaidie tu. Ile jini. Mimi nifanyaje? Fanyaje? Acha ama niende kwa mganga. Acha niende kwa mganga. Niende kwa mganga tu.
Ndugu yangu,
Kwa.
una shida gani? Mbona unatetemeka?
Buda, acha na mambo mengi sana. Semaje?
Tulia, naweza kusaidia mimi, naweza kusaidia.
Acha hakuna mimi naenda.
Tulia, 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 tulia.
Bwana bwana bwana.
Ama ni yale majina akanambia yule pastor, nikamwambia nitafuatilia. Sijui, lakini nitaenda kufuatilia mambo kwa sababu si ya kawaida. Mtu anababaika hivi kama sijui amekutwa na nini. Acha niende nikaswali.
Ai, 001 hawa leo uko na warembo kuruka. Nyathi ber putu.
Ah, the dope beat mwanangu, leo lazima kinaeleweka.
Haya bas, koro leta mstari bwana.
Watch the dope beat.
Kwani ni kesho sishendo murita, niko katungi mbaya, pombe warembo zaendana. Ah, ukilewa wanawake wote ni warembo. Ah, la huli lakini hawa warembo. Ah,
Wacha sasa nianze na huyu kuangamiza hawa viumbe.
ndo saumia. Ah, kiamuka asubuhi unashindwa kwa nini jini wote ni warembo.
Wewe nani?
Ah,
Mambo,
Tokea wapi?
kula huli lakini hawa
Natokea huku ninakuona umeketi hapa, nikasema nizungumze nawe mambo moja mbili tatu. Nimekuona nikakupenda. Waonaje nikikuchukua nikupeleke mahali tuzungumze?
Wapi?
Mahali tu tukakae tuzungumze vizuri, manake hii hapa mandhari naiona haiko sawa.
Alini?
Wewe usijali, kila kitu kwangu tu, wewe usijali. Wewe nipe tu nafasi.
Aha.
Nitakuweka vizuri pia ukitaka, manake mi pesa ninazo.
Eh,
Mwenyewe kijana mzuri, umeumbwa, ya nini uhangaike wakati mimi nipo? Basi naomba namba yako ya simu at least tuwasiliane.
sawa. Namba.
Lakini simu yako yanitatiza, hebu iangalie na shida gani?
Chinini?
Habari ya leo. Sasa ulisema hautakuja kwa sababu sikutumia ile pesa ulikuwa umeniomba. Sasa ulisema huwezi kuja kwangu kwa sababu sikutumia pesa ulikuwa unataka, si ndio? Bana, uliniambia mama yako sio ana shida gani na sikukuwekea. So ina maana nisipokuwekea hiyo pesa huwezi kuja? Hapana. Kwani ulipenda pesa yangu ama ulipenda mimi? So nikikuwa saa hii pesa nikikuwa bila pesa huwezi kuwa wangu.
Ngoja sasa tufanye kazi. Kuna hao wanajifanya wanapenda wanawake sasa. Ha. Ngoja sasa niwafuate. Sina hao wanajifanya wanapenda wanawake. Subiri sasa niwaonyeshe.
Oh. Ah, hebu ngoja kidogo, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Majina anaitwa Pastor James. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Pastor James.
Mimi naitwa Pastor James.
Pastor James wa wapi?
Kuna kanisa yangu iko pale na niko na pastor yangu mkubwa ambaye saa hii hayuko, ametoka. Lakini kwa saizi venye hayuko, mimi sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Umetoka na wapi huku?
Naitwa Amina, naishi tu hapo nyuma.
Hapo nyuma.
Ndio.
Hapo nyuma kuna sehemu najua jua, sijui unakaa sehemu gani hapo nyuma, sijai kuona.
Hapo tu nyuma kuna geti leusi tu hapo. Naishi hapo ndani.
Hiyo ni vizuri.
Ndio.
Sasa nimekuona uko mzuri, nimekuja nikakupenda na nimekupenda kutoka kwa moyo wangu. Na jinsi ulivyo mzuri, pata, sina shida kukuoa. Niko tayari kukuoa.
Kunioa?
Eh.
Mbona unioe?
Uko mzuri na nimeshakupenda kutoka kwa moyo wangu.
Sasa uzuri tu unatosha kuolewa.
Ah, kwani kuna kitu kingine hapo? Unajua sasa tunaangalia saizi, tunaangalia figure, tunaangalia shape, tabia wenyewe tunabadilisha. Tabia utatumia zangu, lakini hiyo urembo uko sawa, figure uko sawa, niko tayari. Tabia tutatumia yangu
Kwa hivyo unataka kunioa?
kabisa kabisa, niko tayari.
Una uhakika kabisa? Haya.
Kama umekubali sawa, kama umekubali pia mimi nafurahia sana kwa hilo.
Nimekubali.
Wewe ni wangu, ungenipa namba.
Na wewe usijali namba ya simu.
Namba ni muhimu sana.
Wewe usijali. Mimi ni wako tayari, nishakwambia mimi ni wako. Wewe kubali mimi ni wako basi.
Sasa nisijali vipi? Ungenipa tu namba.
Wewe usijali, nishakwambia usijali, mimi ni wako.
Unaona mtu mrembo kama huyu Mungu anakuletea tu. Mtoto mali safi. Ah! Pastor James ako nako nimewahi. Ah! Umejuaje naishi hapa? Ha? Ama kuna mtu amekuonyesha? Hebu njoo tuongelee kidogo. Umejuaje huku? Ha?
Mbona unakaa kama unababaika babaika?
Na nani amekuonyesha?
Kuna nini?
Mimi nashangaa umejuaje huku na si kuonyesha.
Wewe si uliniambia unataka niwe mkeo?
Sija kuonyesha penye nakaa na wewe unakuja tu unakuja tu. Mimi sijakuonyesha namba huku nipa. Itakuwaje umeonyeshwa na nani sasa huku?
Wewe ulitaka mke ukasema utanioa. Sasa wababaika nini? Ndio nishakuja. Sasa ni ndio twende niwe mkeo na kabisa unionyeshe nyumba ni hii, fanya hivi na hivi, ndio nishakuwa mkeo kwako.
Twende wapi? Twende wapi sasa hivi?
Mimi ulisema mimi ni mkeo. Na ndo nataka sasa hivi niwe nikawe mke wako. Sasa nakupa habari kabisa. Ukae ukijua ulitaka mke na ukasema utanioa. Sasa mimi ndio mkeo.
Hai.
Upende usipende.
Hapana hiyo.
Mimi ndio mkeo kuanzia leo.
Umekataa. Umekataa.
Upo? Ati pasta. Pasta wa aina gani wewe? Pasta wa saa ngapi? Pasta wa wapi?
Kumbe haya. Kumbe. Sasa wacha nitafute mrembo mmoja ukaa naye siku ya leo. Unajua mimi sasa ndio ule msee. Lazima watanijua hao. Ah, wewe. Umefikaje hapo kwa pikipiki? Umepanda hapa saa ngapi? Umepandaje hapa kwa pikipiki? Eh? Umefikaje hapa? Ulipanda hapa saa ngapi? Umepandishwa na nani? Na umefikaje hapa?
Ulisema utanioa. Utanioa kwa lazima.
Hakuna. Siwezi kukuoa, siwezi kukuoa.
Utanioa kwa lazima, upende usipende.
Umefikaje hapa? Umefikaje hapa?
Sasa wakimbia wapi?
Siwezi sitaki.
Njoo unioe wewe. Hata ukakimbia hauwezi kunikimbia mimi. Mimi naitwa Jini Amina. Popote uendapo niko na wewe.
Ah, salama sana. Nimekukosea, nimekufanyia nini?
Wewe ulisema mimi niwe mkeo.
Nilisema lakini mimi sitaki tena.
Utataka.
Hapana, nimekukosea nini?
Utataka.
Ah, niachane mimi. Mimi naomba uniache.
Sikuachi.
Utaniacha mimi, sitaki tena story hiyo.
Sikuachi, nimesema sikuachi.
Ah. Aya, huyu msichana kumbe ni jini. Eh? Aya. Leo nimetongoza chini bwana. Wa. Pasta mzima leo nimetongoza chini. Hey, hey. Na pasta akisikia. Na aliyekuwa amenionya, alikuwa amenikataza. Itakuwaje hiyo?
Pastor James. Njoo. Pastor James. Pastor James.
Pastor J.
Shida ni nini Pastor James?
Kumbe ni wewe?
Ni mimi. Shida wapi? Pastor James. Shida wapi?
Pastor J.
Ni mimi hapa.
Wacha tu, kumbe ni wewe.
Ni mimi hapa. Shida ni nini? Njoo kwanza, songea hapa. Shida ni nini?
Pastor J.
Ni mimi. Nini kimetokea?
Kumbe ni wewe? Hey.
Ni nini kimetokea?
Hey.
Pastor James. Ah, huyu pastor sasa nini imefanyika? Na nilimwambia ni mkora, ni mjanja, na nilimueleza, nilimuita nikamuonya. Sasa angalia yale amekutana naye. Hii tu nilimueleza mapema na nikamwambia hii ukora wacha, ujanja wacha. Sasa angalia yale yamempata sasa. Sasa huyu atasaidikaje huyu? Ah, sawa. Pengine ni kumwachia Mungu. Sawa, hata mimi wacha niende zangu. Sawa.
Babu, babu, babu.
Hey, hey! Hey, ah, mjukuu wangu. Njoo, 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 njoo. Umetoka kwa Mzee Golo? Ah, njoo keti hapo nipe habari. Njoo nipe hapo nipe habari mjukuu wangu. Wewe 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 pumba. Kuja, kuja. Basi kabisa. Jinga kabisa. Wewe unakuja kile ngeni kwangu.